Ushindi kwa Al Ahly.
Mm.
Wanaoiombea Yanga kwa sababu inakwenda kupeperusha bendera ya taifa,
Mm. Ndio.
Eh.
bendera ya Tanzania, bendera ya Afrika Mashariki.
Ndio. Naam.
Jamani, wanyoshe mikono juu.
Sisi tunaiombea Yanga.
Ndio.
Tunaiombea inapeperusha bendera ya taifa.
Na hatuishi kuiombea tu.
Bana. Ndio.
Eh.
Tuna imani, tuna imani, tuna
Nayo Yanga.
Malizia malizia kaka.
Yanga.
imani na Yanga.
Malizia sasa.
Tuna imani na Yanga.
Oya.
Ah.
Oya, Yanga, Yanga.
Tuna nyinyi wana nyinyi, acha kabisa wana.
Bana. Kuwa mzalendo.
Ndio kabisa.
Eh.
Leo nimefurahi.
Eh.
Leo
Leo Brown ukitaka unione.
Eh.
kabisa.
Yeah.
Asante sana. Nipashe hili linaandika wachezaji Simba Sports Club wawekwa kitimoto.
Naam.
Hapa tunaweza tukasema kocha laweka kitimoto.
Hiyo sentensi imekaa vizuri hiyo. Eh.
Kocha la waweka kitimoto. Ni mkakati wa Benchika kuweka mambo sawa na timu ya kodi ndege.
Naam.
Kuelekea wapi? Tulia hivyo hivyo.
Eh.
Tulia hivyo hivyo. Na mambo hawa watu. Lakini Uhuru linaandika Simba na Yanga mteremko FA. Ni Uhuru ukweli daima.
Ah. Ah, draw zimetoka jana bwana.
Imetoka.
Eh.
Yeah, ndio.
Shalom shalom.
Eh. Njema kabisa.
Ah, kaka kwa mbali sana kaka.
Ndio, yani imekuwaje?
Eh? Ah.
Hapo sawa.
Ah, hapa sawa.
Shalom shalom.
Naam.
Bwana karibu sana.
Asante, habari za asubuhi.
Na
Njema.
Salama tu, mambo yanakwendaje?
Ah, kwema, kumbe ndio nyie.
Ndio sisi.
Shalom.
Mimi nikajua kuna jeshi
Sasa
Mm.
limekuja.
Ah.
Bana Shalom.
Naam.
Umepasha pasha kidogo tunakuja.
Eh, I say acha tu.
Ah, okay, asante sana.
Mm.
sasa Shalom
Mm.
bana, kocha limefika, limeanza na vikao.
Mhm.
Mm.
Hili kwetu kule tunaita kocha la vikao, kocha la waweka kitimoto, kocha
Mm. Eh. Na kuwabana watu.
la teta nao, kocha la wabana, kocha la
Eh. Mm.
Kwani shida?
taka maoni yao.
Mm.
Mm.
Kwani
Unaweza ukasema mengi kweli kweli. Hii tunahitaji kitaalamu. Kocha kuanza tuna vikao.
kwani shida iko wapi? Kocha mwalimu kufika na kuanza na vikao.
Moja kati ya kitu ambacho kimevutia.
Mm. Mm. Si unajua kuna ile ambayo wanasema kwamba wakutanikapo wawili watatu
Mm.
Ndio.
basi Mungu yupo pamoja nao. Kwa hiyo alikuwa anatafuta uwepo wa Bwana kazini.
Hakika. Hakika.
Ah.
Unajua niko
Ah, sio hivyo tu, huenda Brown atakuwa amekasirika. Sijamjibu kitu ambacho alikuwa anataka nimjibu, lakini kwa ufupi ni kwamba mwalimu lazima kwanza akutane na wachezaji wake, lakini pia lazima aweze kutatua baadhi ya vitu ambavyo wachezaji wenyewe huenda wakawa hawavioni vipo sawa, na ni katika kujaribu tu kuongea nao, lakini pia kuonyesha kwamba bwana, mimi ni mwalimu mwenye mipango hii na hii.
kabisa.
Hilo lingewezekana kwenda kufanyika sehemu yoyote, labda wakiwa mazoezini, kwamba kakutana na kuongea, lakini anapokutana nao sehemu kama ile inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kila mchezaji alipewa nafasi ya kuongea na kujitambulisha. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuanzisha urafiki na mahusiano mazuri na mwalimu. Kumbuka mwalimu siku ya kwanza kabisa kati anaongea na vyombo vya habari, moja kati ya kitu alichosema, nahitaji ukaribu na watu wote,
Ndio.
Mm.
nahitaji ukaribu na mashabiki, nahitaji ukaribu na wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba, lakini viongozi na wachezaji wenyewe husika.
Ndio.
Hiko ndio kitu kikubwa, na jana ameanza kuongea na wachezaji. Huenda mbele huku tutakapokuja kuona itakuwa kutokana na matokeo atakayokuwa anapata mazuri, mashabiki wenyewe pia wataanza kuwa karibu na mwalimu.
Mnaposema Simba ina wakati mgumu, mimi nilikuwa naangalia napitia rekodi za Simba,
Wakati
Eh.
mbona naona nzuri, labda tu ya goli 5.
Yaani Simba hajakwama kihivyo.
Kama ambavyo watu wanasema hivi, wewe Simba na EF hivi imekwama.
Eh.
EF ndio imekwama.
Ina hali mbaya sana.
Kimalengo na ndoto za klabu ya Simba utaona moja kwa moja tayari wameshaanza, kuna sehemu ambapo wameanza kuchelewa au wameanza kudondoka, na ukiangalia ni kwenye mbio za kushindania ubingwa wa ndani, lakini pia kimichezo ya kimataifa Simba hakushinda mchezo hata mmoja, yani hajapata alama tatu kwenye mchezo wowote wa kimataifa msimu huu
Ndio.
Mpaka anafika kwenye makundi.
2023 2024 mpaka anafika hatua ya makundi, na mchezo wenyewe wa makundi ameanza kwa nini? Ameanza kwa sare, na ni wapi? Ni nyumbani. Kwa hiyo hapo utaona Simba kuna target zake au malengo yake ambayo yamekuwa ni magumu kuanza kuyafikia. Na kitu kingine
Lakini kwenye makaratasi bana, sisi ambao tunatazama kwa macho ya kawaida
yeah.
Mm.
si rahisi sana kutuambia Simba imekwama. Lakini kwenye mambo ya uwanda mpana sasa,
Bado sana. Eh, kama ambavyo unadadavua mtaalamu wako.
Yeah, inawezekana.
Eh. Eh.
yani mambo ya nyuma ya nyumba,
Eh.
hapo ndo kidogo mnaweza mkasema Simba kidogo mambo si mambo, na sisi
Haya bwana.
Mm.
tukawaelewa.